Nimepokea risala yenu ambayo mmeiwasilisha, lakini kikubwa mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Mwanza. Lakini mimi na maamuzi ya mambo yafuatayo. La kwanza, zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe. Ngoja, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa hoja mlioijenga ya pili kwamba NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa na kumbi za starehe kujadiliana namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu katika jamii inao. Ndio maana yake kazi ziendelee, maana yake biashara ziendelee, lakini NEMC muendelee kukaa na hawa wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii. Kwa sababu uchumi utasimama, ajira zitasimama, kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza. Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Yaani mimi umenifunga mikono hivi, alafu kila siku unanifuata tunaomba hela yetu faini, nitaitoa wapi? Kwa hiyo eneo lile, na haya mambo hayahitaji rocket science kusema eti chakula kinaendelea. Kuna mtu haji kula mpaka asikie kidogo asikie lingala kidogo kwa pembeni pale. Sasa lakini ambayo imeratibiwa vizuri. Na lingine, napiga marufuku ukamataji wa nguvu. Haya mambo, hawa sio majambazi. Hawa sio majambazi. Ni mambo kwamba tumekuja jioni, sauti sio nzuri, tumekuonya, kesho njoo ofisini. Mtu mwingine, unajua biashara inajengwa polepole, inafika pale ilipofika. Kuua biashara ni rahisi kuliko unavyoweza muda wa kuitumia. Nayasema haya nikiwa mwenye taaluma ya biashara CPA, lakini mkienda Mvomero kuna Mkindo Bar ya kwangu mwenyewe. Naelewa ugumu wa biashara. Naishi. Unaweza kunikuta mimi na vikreti vyangu 20 alafu nikaweka kamuziki nikajisahau, alafu kreti 20 alafu na milioni hizo wapi na wapi? Kwa hiyo lazima tuendelee kuangalia na hali ya uhalisia. Na mengine hayo ya fine. Hivi unapoambiwa Unaweza kumchapa mtoto akikosea viboko kati ya kimoja mpaka vitano. Kwa nini uchague cha tano? Kwa nini usianze na onyo, elimu? Kwa hiyo mengine mengi nimempa maelekezo, sitaki kuingia kwa undani. Nimeshampa maelekezo watu wa NEMC, nyie wenye faini zenu sio nini, mtakubaliana kimya kimya huko, lakini kazi ziendelee. Mambo ya vifaa hoja ya vifaa nayo muiangalie. Yaani mmekuja na mapendekezo mazuri tu na mimi nayapitia kwenu tu hapa. Unajua hakuna kitu kibaya, unakuta watu wanalalamika tu halafu hana solution. Yaani nyie mmelalamika na mmejenga na mapendekezo. Kwa hiyo tunataka jiji letu litulie, watu watulie, watafute huko, lakini wafike mahali wasipate tafrani. Mtu unakuja na defender watu pale, unafikiri mmiliki huyu ni jambazi, halafu na wale wabaya wako wanasema huyo ana matatizo mengi. Watu wanaanza kuogopa kuja, kumbe ni kelele tu, ilikuwa swala la kelele. Lakini maamuzi haya yanayofanya na nyinyi mfikiri kwamba kuna jamii inayotuzunguka, hilo msikosee. Maana wengine mtanikoti tu Makalla aruhusu holela. Mmependekeza wenyewe tufunguliwe, lakini tufuate utaratibu utakaowekwa na NEMC. Nyie sasa hao wawe wadau wenu. Yani mwachukulie watu kama wadau hivi. Sio ile mambo ya kuviziana. Alafu tusijielekeze katika mapato ya makosa tu. Yaani kwamba sisi sasa mapato yetu ni makosa, watu wakosee ndio tupate makosa. Maana nini? Mapato. NEMC ni taasisi ya serikali. Na mimi hapa ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Nataka sasa NEMC ibadilike kutoka katika kamata kamata kuwa chuo. Kuwa mlezi. Kwa hiyo mimi nataka tuichukulie NEMC sasa itoke katika ile kamata kamata, ibadilike kuwaona hawa wadau kama wadau wake katika kutoa elimu za mazingira, mtu anapokosea, namna mnavyoweza kuchukuana hatua, sio kwa namna ile ya kamata kamata na kuzusha taharuki ya watu. Watu wanakimbia, anasema labda jambazi kaja hapa. Kwa hiyo mimi niseme hivi, makubwa yangu hayo matatu: kuzifungulia baa zote, lakini kazi ziendelee, lakini uratibu uendelee kama mlivyopendekeza wa NEMC. Nimepiga marufuku mambo haya ya operation ya kuja kukamata na mapolisi na manini. NEMC ni taasisi tu ambayo ibaki katika kutoa elimu, lakini pia na kuwaita tu, mtu unamuita tu kwa sababu biashara inajengwa kwa muda mrefu, unaweza ukaiharibu kwa siku moja tu. Nilichotoa leo ofa hii au maamuzi yangu ni good gesture ya serikali kwenu. Kiswahili chake sijui nini, nia njema?
Nia njema.
Good gesture ya serikali kwenu, na kama sisi tumeonyesha nia njema hiyo, na nyie mtuonyeshe nia njema hiyo.